Pendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 14, somo lisemalo Dhambi za Ulimwengu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kutuamsha tena siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53 mstari wa 5. Baadhi wana mitazamo finyu kuhusu upatanisho. Wanafikiri kwamba Kristo aliteseka sehemu ndogo tu ya adhabu ya sheria ya Mungu. Wanadhani kwamba ingawa ghadhabu ya Mungu ilihisiwa na mwanawe mpendwa, yeye kupitia mateso yake yote machungu alikuwa na ushahidi wa upendo na kibali cha Baba yake, kwamba malango ya kaburi lililokuwa mbele yake yaliangazwa na tumaini angavu, na kwamba alikuwa na ushahidi wa kudumu wa utukufu wake wa baadaye. Hilo ni kosa kubwa. Uchungu mkali zaidi wa Kristo ulikuwa ni hisia ya chuki ya Baba yake. Maumivu yake makali ya akili kwa sababu ya hili yalikuwa ya nguvu kiasi kwamba kuhusu haya mwanadamu anaweza tu kuwa na dhana hafifu. Kwa wengi, kisa cha kujishusha, kudhalilika na kafara ya Bwana Mungu wetu akiamshi shauku ya kina zaidi kuliko kisa cha kifo cha mashahidi wa Yesu. Wengi wamepitia kifo kwa mateso ya polepole. Wengine wamepitia kifo kwa kusulubiwa. Kifo cha mwana mpendwa wa Mungu kinatofautiana vipi na vifo hivi? Kama mateso ya Kristo yalijumuisha maumivu ya kimwili peke yake, basi kifo chake hakikuwa cha uchungu kuliko vifo vya baadhi ya wafia dini. Lakini maumivu ya mwili yalikuwa ni sehemu ndogo tu ya maumivu makuu ya mwana mpendwa wa Mungu. Dhambi za ulimwengu zilikuwa juu yake. Pia hisia ya ghadhabu ya Baba yake alipokuwa anapata adhabu ya sheria iliyovunja. Haya ndiyo yaliyoiponda roho yake takatifu. Utengano ule ambao dhambi huleta kati ya Mungu na mwanadamu ulitambuliwa kikamilifu na kuhisiwa vikali na mtu wa Kalvari aliyeteseka bila kuwa na hatia. Alionewa na nguvu za giza. Hakuwa na hata mwale mmoja wa nuru ya kuangaza siku za baadaye. Ilikuwa ni katika ya saa hii ya kuogofya ya giza, uso wa Baba yake ukiwa umefichwa, majeshi ya malaika waovu yakimzunguka, dhambi za ulimwengu zikiwa juu yake, ndipo maneno haya yalipomtoka midomoni mwake kwa uchungu: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kwa kulinganishwa na jambo kubwa la uzima wa milele, kila kitu kingine kinakosa maana kabisa. Na huu ndiyo mwisho wa somo lisemalo dhambi za ulimwengu. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa dhambi za ulimwengu zilipelekea mwanao mpekee kufa, na kupitia kifo hicho sisi tumepata ukombozi. Tunasema asante kwa ajili ya zawadi ya Yesu ya kujitoa kwake kwa ajili yetu. Tunaomba tuzidi kumwamini na kumtii sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi